Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Costal Union ya Tanga. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama ulivyoweza kuyaona matokeo, basi ni sare ya 0-0. Tuambie kwa upande wako, kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club, nani wa kulaumiwa kwa matokeo haya? Je, ni jinsi wachezaji wanavyocheza ama ni uongozi wa Simba Sports Club kwa ujumla, ama kwa upande mwingine kocha ama benchi la ufundi? Tuambie katika session ya comment hapo. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Simba Sports Club waliweza kucheza kabumbu safi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Costal Union ya Tanga. Kwa kipindi cha kwanza Simba hakuwa tempt sana, lakini kipindi cha pili baada ya kuingia Bernard Morrison tuweza kushuhudia Simba waliweza kucheza mchezo wa kuisaka klabu ya Costal Union ya Tanga. Lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa Simba wala kwa Costal Union ya Tanga, ndio maana paka refari wakati Rafael Webi Kambi anapuliza kipenga, basi timu hizo ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, Simba wakipata chansi na kushindwa kuzitumia. Katika dakika ya 76 tuweza kumshuhudia Dennis Kibu aliweza kupata pasi safi kutoka kwa beki Inonga Baka Varane, lakini akashindwa kuitumia. Lakini katika kipindi cha pili dakika 92 tumeweza kumshuhudia beki kitasa Henock Inonga Baka Varane aliweza kutolewa nje baada ya kumpiga kichwa Abushe, mchezaji wa klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga, naye akapewa straight red card, yani red card ya moja kwa moja kwa kucheza rafu ya kukusudia. Na kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameweza kucheza michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wameshinda miwili, wamesare michezo miwili. Tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kikosi cha Simba kupata matokeo imekuwa ngumu sana kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tuweza kushuhudia kikosi cha Simba ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza siku ya leo, kilikuwa ni kikosi bomba sana, ambapo ukiangalia siku ya leo golini aliweza kusimama Aishi Manula, namba 2 siku ya leo amesimama Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Joshua Nyango, namba 5 Henock Inonga na namba 6 Sadio Kanouté, huku namba 7 ni Hassan Dilunga, namba 8 ni Mzamiru Yasin, 9 John Bocco, 10 Kibu, 11 Larry Bwalya, ambapo aliweza kushuhudia mchezaji katika kipindi cha kwanza mchezaji Mzamiru Yasin na Sadio Kanouté waliweza kuumia na Mkude akaingia pamoja na Bernard Morrison, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga aliweza kutoka nafasi yake akaingia mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji Yusufu Muhilu. Kwa upande mwingine tunaweza kushuhudia katika kipindi cha pili mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein aliweza kutoka nafasi yake akaingia Meddie Kagere. Lakini bahati siku ya leo haikuwa kwa Simba. Unavyoambiwa Simba kwa sasa wana alama 8 katika michezo minne waliocheza. Eh bwana, hebu dondosha maoni yako, nani wa kulaumiwa siku ya leo? Asante kwa kuwa nasi.